Nitacite, anasema hivi, "You call me out upon the waters where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep my faith will stand." Hii hapa ni Yohana 6. Umeona watu wale ambao walikuwa wanaambatana na Yesu walikuwa naye kwenye boti seti. Yesu akatoka akaanza kutembea kwenye maji akawaacha. Petro alikuwa ni karibu sana na Yesu, alikuwa anampenda sana. Sasa akawa kama ile kwamba Rabi, mwalimu, utazama unapotea. Yesu akamgeukia akamwambia hivi, nifuate, njoo nifuate. Sasa Petro akawa anasema nimfuate. Sasa hapo ndo nakuja swala la imani, nimfuate. Yesu anakuambia njoo nifuate. Petro akaanza kutembea kwenye maji. Naweka chini kwa kweli zetu kawaida. Petro akaanza kutembea kwenye maji, akamfuata. Alipomfuata akawa anamwangalia Yesu, akawa anatembea kwenye maji. Ghafla upepo ukampiga, akaanza kuangalia pembeni, akaanza kuona upepo, maji, mawimbi yale, akazama. Alipozama chini, akabaki anamwangalia juu, akabaki anamwangalia pale Yesu, akamuita Rabi, akamuita mwalimu. Yesu akaenda akamshika mkono akamnyanyua. Sasa kwenye ule wimbo kausikize tena au kausome tena, Yesu anakuambia hivi, niamini mimi, niangalie mimi, wewe fanya kile ambacho unataka kufanya. Huko hapa hujawahi kupata A physics, hujawahi kupata A bookkeeping, hujawahi kupata A agriculture. Unaamini kwamba nikisoma nikikaa na fulani, nikisolve hiki nitafanikiwa. Ila unaogopa, mimi sijawahi kupata, huwa nafeli, naandika vibaya, nafanya nini? Yesu anakuambia hivi, niangalie mimi, usiangalie mawimbi, usiangalie weakness zako, niangalie mimi. Wewe soma, omba, fanya yako, usiyoyaweza nitafanya mimi. Kwa sasa hivi haijalishi upo kwenye situation gani, wewe tembea. Kuna kitu hujawahi kujifunza, kuna kitu hujui, wewe soma, tafuta mtu akufundishe, pitia, fanya kwa upande wako ambapo huwezi, Mungu atakusaidia. Si nimeeleweka?
Sana.
Kwenye maswali kwa haraka haraka, kuna watu wengine
Ni swali?
hamna maswali kwa sababu
Karibu.
hapa mbele hapa eh?
Umeeleza vitu vingi lakini umesahau kueleza mchango wako kama mwana UKWATA, na nilikurecall kwamba umefanya vitu vingi sana UKWATA. Naomba utoe mchango wako katika UKWATA hii na ushauri kwa vijana wanaobaki.
Kwa UKWATA nimeserve kama kiongozi, kama ndoto yangu nimetoka kuwaambia ni siri zangu hapa, nimekuja kumwaga siri zangu kwamba nataka kuwa kiongozi. Nilipofika tu tulikuwa kule SUA kule na kaka yetu Waishie alituita, alituambia tubaki, akasema nani anataka kuwa class representative. Wakatuchuja, si mimi Kileo na nani, tulikuwa hakuwepo. Okay, sawa. Tulikuwa kama wanne hivi. Wengine akasema hamna bana, mimi sitakuwa kiongozi, kazi nyingi, afu muda huo ndo the mtangi era hapo hamna maji. Yaani shida tupu. Sasa watu akasema kwamba hatutaki, hatuwezi. Mimi nikanyosha mkono nikasema msipige kura, nitakuwa class representative. Class rep, class rep, class rep, nikaendelea, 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 watu wakawa wanasema awe chair, awe chair, awe chair, awe chair. Wakapeleka pale jina langu kwenye uchair. Mimi nikawa nasema mbona chair tena kwenye this mtangi era, yaani shida zote kwetu, hatufundishwi, hamna maji, hamna chochote. Ghafla jina langu pale wamelitoa kwenye uchair, yupo kwenye taaluma. Nikasema angalau hapa sitapigiwa kura kwa sababu muda huo unajua 3 zile nini, sitapigiwa kura. Pa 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 taaluma. Nikasema sawa. Kwa UKWATA nimeserve kama kiongozi, nimekuta UKWATA yetu ya Kawaishie kuna vitu havikuwa sawa, kuna vitu havikuwepo. Nimejifunza kutokulalamika kwa sababu ukilalamika hautatui matatizo. Kwa pote ambapo nilikuwa na mchango nimebadilisha, nimeweka mabadiliko na nimeserve UKWATA kama kiongozi na nahisi nimebariki watu wengi sana.
Amina sana. Makofi mengi sana kwa mwalimu.